Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Mkamburi na tunasema new year, new gear.
Na mimi naitwa Faiza. You stress us, we disappear.
We disappear. We are here, we are there, we are everywhere.
Everywhere.
Vidzeko.
Ah, niko poa, niko poa na wewe.
Mbona lakini hujataka kunifundisha hata Kimijikenda siku nyingine dadangu?
Wewe ngoja bana, mimi mwenyewe hicho cha kuunganisha na kupiga ma stitches.
Yaani ile tu kidogo tu.
Yaani unachukua one word unapeleka huku, unapeleka huku, unashikanisha.
Kidogo tu. Hicho hicho. Hicho hicho ndo nakihenza.
Ah, sasa si wewe mwenyewe wajua. Na mimi nataka kufundishwa Kitaita.
Okay, lakini mimi si Mtaita sasa. Mimi si Mtaita, mimi Mmiji.
Lakini unajua, Wajua zote?
Na mimi najua zote. Niambie lolote unataka nitakufundisha. Kifaransa niambie, Kijerumani niambie.
Salamu, salamu je ya Kitaita?
Salamu kama sasa hivi. Sasa nikiingia hapa nitakwambia kwa sinda maana. Kwa sinda maana.
Kwa sinda maana na mimi nasema na sinda mimi nakikumbuka hiki.
Afu unasema na sinda to. Yes.
Mimi nilikuwa na msusi, kulikuwa na msusi Mdavida mama Kefrida kule nini Mombasani kule mtaani.
Oh, ulikuwa na oh. Oh, nilikuwa nafikiri ulikuwa na shefa.
Na shefa, mimi mwajulikana Wataita na tabia zetu. Mimi kutoka kitambo nilijua ati watu wanasema kule mtaani Wataita ni walevi.
Si kweli.
Bas hiyo ndo reputation ya wanaume Wataita. Akasema da, tawezana.
Si kweli. Tafuta shefa la kidavi mwanangu, utawekwa vizuri.
Pelekwa milimani kule.
Utawekwa vizuri ufurahikie dadangu, nakupa guarantee ukitoka huko happy na satisfied.
Jamani. Niambie. Mapya.
Kaka zangu Wataita mnaona niwaekea CV, msiseme kwamba huwa nawachomea chomea.
Hebu Mimi mtu akiniharibu akinivunja roho yangu mimi naja kwako.
Waja kwangu. Haya.
Wewe ndio umefanya marketing.
Kaka zangu Wataita, anzeni kutuma CV hapa kwa dadake Shosti Kidoti Mpenda Noti, na uhakikishe kwamba pochi lako limenona.
Da, muhimu, muhimu sana.
Sanchu. Vipi lakini mzima na hali?
Poa poa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wewe?
Hata mimi mzima na hali, nashukuru Mwenyezi Mungu. Allah ananijalia neema zake kubwa kubwa ndogo ndogo. Sina usemi.
Ndo tataka kusikia bwana. Si kila siku stress.
Unalo.
Naumwa, naumwa, naumwa.
Faiza unalo.
Haya basi. Tuingie kwenye mada leo.
Leo muda
Mada muda mchache, hamuna darubini jamani, lakini next week mimi naja na darubini zangu.
mchache, mambo mengi.
Ninazo.
Tungu nzima.
Kuna kitu kinanisumbua roho.
Haya, utakileta next week basi tutakizungumza.
Shasikia? Haya. So, wiki hii mada ni things that can expose you negatively during a date. Yaani ukienda pale date ni nini? Pale mkahawani ama date ya aina yoyote.
Nafikiri ni zile za mkahawa ama lakini tuseme date yoyote tu.
Za mkahawa, date yoyote. Sasa kuna vitu unaweza fanya ama vitu waweza kusema ama vitu yani vidogo vidogo, vitabia vijidogo vidogo vinaweza kufanya yule mwanamke ama mwanaume aseme da, kitoka hapa shamblock. Sionge, sitaki tena.
Difu difu. Sitaki tena.
Haya, so unayo moja.
Kitu cha kwanza. Okay, sasa hii ni date ya kwanza tunazungumzia.
Date ya kwanza, muhimu, muhimu.
Ndo tumepatana tu hivi na shefa.
Ndo tumepatana.
Okay, so kitu kinaweza kukuexpose vibaya. Sasa mko pale, Inatakiwa mwanzo uangalie, piga picture uko ma environment gani, unajua? So haujapelekwa tu kwenye mkahawa, mtu anakuambia twende dina. Wewe umefikishwa, umetoka, umetolewa dina, lakini date zako umezoea za Kiswahili. Unajua Viswahili vile mketi mwenyewe mwapiga uji wenyu, sijui wa ngano, viazi vyenyu, vurunya mkono nini, you don't mind ile, lakini sasa umepelekwa dina. Fork, knife, nini, wapi, huku kwanza makaka ambao wanajielewa na wamelelewa katika mandhari kidogo kuna fulusi. Someone might judge you, Faiza, based of that. Unaambiwa keti, hata moja hujasubiri hata kuvutiwa kiti. Wewe huyo mtoto wa kike ushajitosa.
Chaka.
Kichanini, ehe? Yeah, so okay. Menu ya starter imefika. Ile sijui soup spoon, sijui ni yani vitu vingi.
Haujui lolote.
Hauna habari. Pale kile kitu.
Kwanza ikizidi lile supu unachukua bakuli.
Unasema sio shida.
Si shida.
Fuliza. Kama kuna video, ile video ushai kucheki. Ule wanaletewa kile kijibakuli kimejaa ndimu, unafaa uoshe.
Oh, waoshe mikono.
Sasa dada achukua yeye anza kufurura yale maji. So vitu kama vile Ikitegemea uko na nani, kuna mtu mnaweza mkapiga jokes naye aseme so hivyo, lakini kuna mwingine pengine anatafuta mtu ambaye yuko cultured.
Ni kweli. Sophisticated mwanangu.
Anasema mimi wajua nikikupeleka kwa maza.
Mtu ambaye amevuka boda.
Exactly, nataka uwe na class fulani, maanake kwetu sisi tumetoka, we eat every day, starter, main, mpaka
Kweli. Mpaka visahani vimepangwa pangwa nini itwaje ile uma zimepangwa pangwa visu kila kitu.
Sasa ujue unaenda na nani mwanzo ile date.
Kumbe wewe demu wa uswazi wewe.
Wewe uswazi, wewe kina sisi bana, hapa tu.
Unavuruga.
Hapa tu. Wasema vijiko vya nini bana?
Ukwaju ukisha.
Tuwazengua. Yes, na time bana. Wajua, alafu mwanzo unapiga jokes. Inaweza ikakuchomea picha vibaya sana na date ya pili usiitwe. Kwa hiyo jua unaenda kumuona nani, mko kwenye mazingira gani, na kama yule ni mtu wa masiara yale ama hapendi. Kama haujui, jifunze. Kuna Google, just YouTube the things ujue.
Kweli. Ni hivi.
Haya, tupige hapo ya pia.
Haya, mimi nina moja. Kwanza mwanaume mmeenda date, mshakaa pale chini, ashakuvurutia kiti chako. Sawa, wewe si demo uswazi wala nini, mmepatana watu mko level Alafu wanachukua menu.
Moja ile.
Hata wewe umeshika menu akwambia a wacha. Leo twala hiki na hiki na hiki. Wewe waiter ashakupangia akwambia mletee.
Ankupangia.
Mletee chips masala kuku. Ashamwambia waiter oda hiyo hiyo ndo oda, hatutaki hizi menu, rudi nazo. Mimi wasipendi. Kwani waniona mimi nini pale? Yaani mimi siwezi kukaa chini nikaamua leo mimi nataka kula hivi.
Okay.
Wewe si ndio umesema sasa hii date ifanyike. Wewe ndio ulipanga, tukapigiana simu, tukapatana, alafu hivyo wanifanyaje kaka? So, mko pale, amemwona waiter, waiter na menu ndo hizi menu. Hata siku hizi hakuna menu. Menu anaambiwa scan.
Scan the thing.
Scan the code.
Code is there.
Scan this, the code is there. Scan, make sure you have Wi-Fi and internet. Scan the akwambia, you know, I've been here before. Mimi nishakuja hapa. Kwanza umalaya huyu. Malaya kabisa. Ukisikia mwanaume amekwambia mimi nishakuja hapa, ujue huyu mtu ameleta wengi.
Ameleta wengi.
Akwambia hata usijaribu, wachana na hiyo menu, mimi najua chakula gani hapa kizuri. Niletee, mletee waiter, mletee chips masala, kuku na juisi yake ya ukwaju.
Ankulazimisha sasa nkupangia.
Mimi mwenyewe nina ulcers. Waniletea juisi ya ukwaju. Mimi mwenyewe yani huwa sipendi mtu mjuaji ambaye wajifanya yeye ndo yuajua vyakula na wewe hakupatii time ya kuangalia menu ukajichagulia mwenyewe unataka decide for yourself.
Decide for yourself.
Also that is part of courtship, it's part of date, it's part of, you know, that whole situation.
Mkweli.
Kuna etiquette fulani za date ambazo huwa zafaa ku mambo ya kufanyia kama mimi niende ati wanipangia kivipi na wewe ndio ulioitisha hiyo date?
Mkweli. Usimpangie mwenzako.
Mimi sipendi.
Mwanzo nakumbuka umenikumbusha tena story nyingine pale kwenye X. Huyu mkaka alikuwa amemuita huyu mdada. Dada akaja, kaka ashaitisha matoke.
No.
Ameitisha sijui ilikuwa matoke, sima, nyama.
Ama hivyo.
Unakumbuka hiyo? Ama ulicheki hiyo?
Ama hivyo. Sikucheki lakini nasema for example, mfano kama huu.
Dema akamwambia sili. Akamwambia mimi sili, maana yake ulikuwa yeye anamwambia ati, basi kama hutaki kula. Ya akapiga msosi wake na akamwacha hapo. That was wrong. Wacha mtu afike aamue mimi nitakula hiki na hiki. Kama huna hela basi why ask why ask for a date kama unajua huna hela?
Sema una hela, sema tuko na budget. By the way, yaweza kuwa ana hela. Huwa tactic kama hizo huwa zafanywa na wanaume ambao mfukoni hawajiamini vizuri.
Hawajiamini.
Ona da huyu ataoda ki. Sasa hiyo labda hata wewe ni mtu wa masalad tu, ile salad hatuweza kuafford, lakini ashakuwekea hapo akajifanya yuwajua. Usiniletee kaka.
Hiyo kwa hiyo hatapigiwa.
Hiyo eka X hiyo itakuexpose very negatively to me. Nitakula huo msosi lakini baada ya hapo
Bombastic side eye.
out.
Haya. So kitu kingine ambacho kinaweza kukuexpose negatively to your date ni zile mannerisms zako. So tena nitarudi pale pale. Wewe jua uko na nani, jua mnafikiana vipi. So umefika pale mtoto wa kike, basi wewe ndio unatengua jino, unacheka Kiswahili hivi vile sisi tunacheka.
Yaani mpo kwenye mandhari ambayo kucheka cheka hakukubaliki.
Ehe.
Unajua? Kuna mandhari kwingine, mahali kwingine mnaweza kupelekwa.
Wasikia tu zile uma na visu tu kwenye sahani.
Watu ni wastaarabu. Sasa wewe unapeleka uswahili wako pale.
Kumenyamaza.
Umeingia pale dadangu. Kila kitu mtu anasema tu kitu kidogo, I don't like how the waiter is.
Kama uvuta bangi.
Amevaa vibaya.
Kila kitu kwako ni funny.
It's funny. Kila wakati wa kuchew hauna ile etiquette ya kuchew kama mtu mstaarabu.
Ehe. Kweli. Kwanza nikisikia yani
Wajitafunia tu.
midomo iko wazi.
Midomo iko wazi, unaongea na vyakula, misosi imejaa huku, mayonezi yamejarana hapa, hahanya hii.
Ehe.
Wakati sasa wa kuchokora jino ndo wewe huyo na matoothpick. Unamwosha mkaka watu na manyama.
Ehe.
Hii ilikuwa tamu.
Ah, ah, ah.
Ile noma itakuchomea dadangu ama ndugu yangu.
Ehe. Da.
Maanake zote tunazungumzia sisi, saa zingine pia wadada wako na wanajiheshimu ama uko na zile etiquette, lakini unapatana na mkaka ambaye hayumo kabisa.
Ehe.
Unaona? Kwa hiyo jiweke sahihi mpaka mgoje mzoeane na yule mtu wako, ndo sasa uanze kuleta uchizi wako.
Kweli. Kweli. Kabisa kuteuka teuka ovyo ovyo pale.
Tena pia excuse me haipatikani.
Ah, da, sema huu sio nitaka mimi lazima nzoe.
Sema unamteuliwa kaka watu maarufu ya mijibiriani
Ah, we. Ah, ah.
ama yai
Biriani ya mayai.
na ndizi pale, combination ile hatari.
Jamani.
Unaweza usikaitwe date ya nyingine tena.
Haya, mimi number 2. Mkaka ambaye kama tepu hivi. Yaani kama kaseti. Yaani amekuja kunipa historia ya familia yake yeye mwenyewe, kakake, marafiki zake, kazini, kila kitu. Yaani hivi tu yeye the whole time.
I mean, kwanza I hate men.
Yeye ndio yuwaongea pale.
I hate men who overtalk.
Ah, jamani. Yaani nimekuja pale kwa sababu nina njaa. Nitakula hicho chakula lakini hunioni tena. Ushasikia? Yaani hakupi chance. Alafu akuuliza ehe na wewe hata kabla hujaanza kusema lako, lakini wajua hiyo date mimi si, yani naona yani ushanionyesha, ushanipatia trailer ya maisha ambayo tutaishi mimi na wewe, kwa sababu itakuwa ni wewe tu utaka kusikizwa wewe. Sitaki mimi mambo kama hayo kwenye date, hapana, piga X.
Mimi kuna siku kuna mkaka alinitoa tukaenda wapi, Kilimanjaro hapa. Huo mkaka tuliketi tukiondoka, mimi nilikuwa sijazungumza hata neno moja.
Aha. Eh. Eh. Hata mpaka mdomo anuka.
Na unanielewa mimi pia ni muongeaji, lakini nilikuwa sija, yani hakunipa chance.
Eh. We, alijaribu. Ehe.
Kaka anatoka hapa anaingia hapa, akitoka hapa anaingia hapa, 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 hapa.
Hata mi nishaenda date kama hiyo, ndio maana nasema nishaenda date kama hiyo. Nilikuwa naenda kufanya tayari ashaingilia.
Sema subhana, subhana, astaghfirullah.
Na kakambe naenda kutapika.
We, nikasema hapa siwezi. Hapa
Aliongea, nakwambia, aliongea, aliongea. Alafu sasa yuaona yeye ni very funny.
very interesting.
Pia interesting and very funny paka he's laughing at his own jokes.
Oh God.
Yani yuacheka yuaona. Na mimi niko kasema Faiza, hapa ndo maisha yamekufikisha jamani.
Mungu wangu.
Baada ya hapo sijawahi kumuona tena, hajawahi kuniona tena.
Mimi pia tulitoka hapo.
Ukaenda zako.
Nikaenda zangu roho safi, kaniuliza next day, hata nikasema sitaki. Yani hata sikumjibu. I just ghosted the guy cause Jesus. Ilikuwa alinipitisha kipindi. Kipindi ilikuwa kigumu.
Alikuwa yuongea nini?
Mambo tu ya familia, kuhusu watoto wake. Alikuwa ni mtu ameoa, alafu mke sijui akakosana sijui nini.
Ameoa.
Watoto wake, yeye ni familia yake, vile mamake sijui alifanya nini baba.
Yaani shida zake zote ya kupa wewe.
Yani it was like a 3-hour date.
3 hours.
3 hours. Maana tulikuwa tunasubiri msosi.
We.
Msosi ukaja, mimi nala, yeye bado tu pararira.
Anaongea tu.
Para, pa, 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 pa.
Mate kila mahali, yanatona tona kwenye hewa, kwenye chakula, kila kitu. Kwa yeye story zake.
Mpaka mwisho ikabidi nimwambie nenda msalani. Wacha niingie msalani kidogo. Yaani nijipo.
Na yeye sasa hiyo haoni, labda alienda kusema, "Well, I have a very good date.
It's okay.
I had a very good date."
Yo, bro.
Yeah, mi naona huyu ndo ndiye huyu sasa.
No. I was like, no wonder babes are ghosting you, honestly.
Wa, haya.
It's not working.
Nipe ya tatu.
Aya. Aya. Ya tatu. Ya tatu sasa ni ile mumeenda date. Sawa? Na hii sana sana ni kwa wakaka. Na mimi sitaki kujua, mkitaka andamana, we andamana kama unanisikiza na hichi kitu kitakukera. Usiende date alafu tena bado uexpect wewe na yule mdada mgawanye bill. Please. On the first date, I don't care.
Si unaambiwa uchumi ni mbaya jamani. Ehe.
Mimi sijali. Hata kama mimi ndo nimeita ile date, utalipa.
Si shida yako hii.
That's not my problem.
Haikuhusu.
Uchumi ongea na Ruto.
Ehe.
Mimi naingilia wapi? Uchumi ongea na Samia Suluhu.
Hata shilingi 50 cha tip.
Uchumi, ongea na Biden.
Ehe.
Tena hapo hapo. Sasa nimekumbuka nyingine.
Eh.
Tena hiyo nitaitoa ya mwisho.
Ehe, bonus.
Usisubutu kufungua domo lako ile wewe mwanamume unamwambia mwanamke ati lipa. Ati mimi wewe umekula hii.
Watu wana tabia hizo lakini.
Mimi sijai kupatana nazo, lakini I thank God I've met honorable men.
Kwanza hata mimi.
But I've had so many women, my friends, mtu anakuja anakuambia nilienda date, alafu mwanamume inafika anakurushia anakuambia utalipia drinks, mimi nitalipia.
50-50.
Nani nyofo, jiangalie, naamka na natoka.
Sasa hiyo wewe ukuja date pale, labda alikuwa ashaamua basi hakutaki kwa sababu umekuja date wa expect yule mwanamke alipe nusu.
No. Oh. Oh. Siwezi. Wala siwezi.
Alafu wa expect mkitoka pale mwanze kupigiana simu, oh, mahusiano yaanze, oh.
What is that?
Hiyo mi nayo sijai kusikia.
Na pia wewe kama ni mrembo ambaye unakubali kuingizwa kwa mijiborongo kama hiyo, tumia bongo lako wewe.
Sasa wewe waweza kufanya nini mtu akakurushia hiyo menu akakusongezea pale kijimi?
Nasema sijui na naamka na natoka.
Ah.
Afanya atafanya nini? Mimi namwambia yule mdaini yule, so mimi na mimi huyo nishachomoka, simjui, aliniita mimi nimekuja nikajipigilia, naondoka nenda zangu.
Yule. Yule.
Mjipange hapa kipochi gumosi gupili.
Gupili. Eh? Kweli. Haya, mimi nina ya mwisho.
Yes.
Uko kwenye date na mkaka yule handsome boy, mko pale mshakaa chini, mnaongea, mazungumzo yaenda vizuri, eh? Alafu sasa yeye mijisimu tu, utafikiri wafanya kazi poti. Hala! Eh, container! Ndo hivi, ndo hivi. Kesho bana, kesho bana, nitakupigia asubuhi. Yaani transaction zote wazijua wewe pale. Hanyamazi. Haya, watafuna tafuna. Alafu wewe sasa mimi nilikwambiaje last week bwana, mbona hujatuma zile pesa? Aya, chukua hiyo simu, rusha kule mbali bwana. Mimi waspendi.
Hamna time hata ya mazungumzo.
Hamna time mazu. Yaani amekuja pale kambe ile date amepanga lunch break. Ushasikia? Amekuja na wewe ile lunch break 1 hour akasema wacha ni, lakini bado kazi itaendelea.
Taendelea piga madili tu.
Ah, piga madili pale, mtajuana vipi?
Pale hata mtajuana vipi?
Ni date, hakupi time, ye mwenyewe ajipi time.
Ngumu.
Ni date, unasema ni date ile ama ulipelekwa lunch ukala ukaenda zako nyumbani. Ah, mimi sipendi watu wa kushika.
Oh, lilishwa lunch.
Ikifika pale kwenye date, airplane mode, nini simu ziwekwe katikati ama ziwekwe kwenye mabagi kule. Baada ya date mtashikana na ma emergency, oh, kama nyanyako alianguka
Sasa hizo.
nyanyako aliteleza akapelekwa hospitali, utapata meseji baadaye. Si ati pale pale kwenye nini unakatiza mambo ukipiga masimu ukishika ukipiga madili. No. X.
X. Okay, finally hii ya mwisho afu tumemaliza.
Eh.
Tukiwa tumetoka kwenye date, alafu mkaka sasa ni yule ama pia mdada, wewe ni wale wa kushautia wale waiter na waitress. Kuna wengine they deserve to be shouted at, lakini kuna wengine tu mtu ukiangalia hali halisi, maybe pale wako understaffed ama pale kuna tu kakashida fulani.
Ehe.
Wachana na zile shida za sijui umeona mzungu alafu unakimbilia mzungu unaniacha pale.
Ah, hizo za wapi?
Sizungumzii hizo.
Wewe sijasikia hii.
Hujasikia hiyo wewe? Na sisi kilitufanyikia kile siku, ile siku tukiwa pale kwenye ile restaurant.
Oh, ile ya kuserve watu more important.
Sasa sisemi hiyo. More important.
Eh.
Nasema tu mtu kweli ako ready kuwa serve, lakini inatoka polepole. So wewe unaanza umesimama.
Ehe.
Hello!
Ehe.
Kuna nini hapa?
Kwanza akianza hivyo mimi sikujui mwanangu. Natoka huyo naenda zangu.
Hiyo service vipi hapa?
Ehe.
Sisi watu na pesa zetu, sisi watu tunachelewa kazini.
Ati.
Wewe huko tu hapo unajivutavuta nini wewe, jinga sana.
Eh.
Anaanza kutukana. Pale ukiobserve tabia kama zile, pengine kutoka kwa mkaka ama mdada, that is a big red flag. Kwa sababu inakuonyesha wazi kwamba kama yule mtu hamheshimu mtu ambaye hamjui.
Eh.
Sembuze wewe, chumba chako pia utapigwa matukio.
Nakwambia. Utapigwa matukio.
Kwa hiyo pale pale wewe kama utakula kula, lakini mweke a big X. Mtu hauwezi tu kuzungumzia watu vizuri.
Kweli.
Hata kama si kusalimia sawa.
Yaani huwezi kuheshimu watu ambao wewe waona ni wako, watu chini yako.
They are lower than you. Yeah, like, please.
According to you wako chini yako.
That stupid waiter. What are you doing?
Kwanza ikifika hiyo lugha ya kimombo mwanangu.
Wasting time.
Very embarrassing. Yaani wapiga nduru kila mtu angalia nyinyi.
Ma F-bomb, manini, manini, mpaka mshipa hapo umekutoka.
Basi utapata kina dada fulani kwambia, "Honey, sweetie, si calm down."
Sweetie babe, just calm down. Oh, please.
Mimi naendelea kutia najifanya niko busy sasa hiyo kumeletwa vijikate pale na vijistata na chukua mkate na nararua, naendelea piga kelele peke yako huko.
Unararua.
Mimi sikusaidii na sikwambii ati oh calm down.
Alafu after that
Hiyo si kazi yangu bwana.
X. Yes.
Haya.
All right, so ndo hivyo episode tumeifungia hapo. Kama una lolote la kuadi, weka mchango wako pale kwenye comment section hapa hapa YouTube. Alafu tufuatilie kwenye mitandao yote ya kijamii. Ni Swahili Dishes Podcast.
Dishes Podcast.
Mimi naitwa Mkamburi na tunasema vibe kama lote.
Na mimi naitwa Faiza. Vibe kama lote.